أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد.
حسبك. صدق الله.
صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من المؤمنين الشاهدين الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا وندمنا فتب علينا يا تواب. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء وجلاء لهمومنا وغمومنا يا رب العالمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. وبإسناد عن المفسر في قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. الحمد لله ثم إن الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وصحابته ومن والاه. وبعد، ikiwa tuko katika kuendelea na darasa yetu ya kila Jumamosi, darasa ya kuelezana yanayofungamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, darasa ya kukumbushana na kutafuta nafahati alizotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwa majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi katika haya. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kwa yote tunayoyafanya, na vile vile atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwani Mtume anatuambia kuwa ma qa'ada qaumun au ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah, watu hawatokuwa ni wenye kukaa, hawatokuwa ni wenye kujumuika ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakifundishana na kuelezana baina yao, ila watu wale itaenda kuwapata, itaenda kuwashukia sakina kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hiyo sakina itawashukia, nazalat alayhimus sakina, na vile vile waghashiyatuhumur rahma, rehema za Mwenyezi Mungu zitawafinika watu kama wale. Wahafathumul malaika, wanazingirwa na malaika kubwa zaidi.
Wa dhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawataja watu kama wale. Wanazuoni watuambia anawataja kwa majina kwamba mja wangu fulani, mja wangu fulani, mbele ya malaika akiwaambia waangalieni walivyojifunga na kukaa kwa ajili yangu na kuelezeana na kukumbushana juu ya kitabu changu kitukufu. Kwa hiyo darasa yetu ya leo, ikiwa darasa za nyuma tumeanziwa Suratu Qaf na tukaelezwa tukakoma katika aya ya 5, na leo tuko kuendeleza aya ya 6 inayotuambia afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Wanazuoni watufahamisha na kutueleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwamba Mwenyezi Mungu yuwatukumbusha na yuwatuonyesha dalail alqudra wal wahdaniyya ad-dallati ala azamati rabbil alamin. Allah anatukumbusha na kutuonyesha dalili nyingi zinazoonyesha kudra na wahdania za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa na uwezaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alivyopwekeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa hizi ambazo kwamba zimetajwa. Hakuna mwingine ambaye amesifika na uwezo kama haya na sifa hizi ambazo zatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imekuja ni istifham kwamba afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Al-ayat, kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia afalam yanzuru. Baadhi ya ulama wanasema ni tanabahisho, Mwenyezi Mungu yuatutanabahisha, munabbihan lilibadi ala qudrati alazama, yuwatanabahisha waja juu ya ala qudrati alazima, juu ya uwezo wake uliokuwa mkubwa, uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amedhihiri kwa hizo sifa na hizo uwezo, kwamba hakuna yoyote anayeweza kuyafanya haya aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendaji kazi wake. Lingine ni ya kuwa kwa yote ambayo mmeyastaajabu na mkashangaa nayo, haya yatakayotajwa ni makubwa zaidi, kwa sababu katika bidaya za Suratu Qaf Allah anatuambia bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, ikawastaajabisha na kuwashangaza kwamba amewaijilia mja mwenye kuwaonya na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, wameambiwa kwamba kesho baada ya kufa watafufuliwa. Wakauliza tena kwa kushangaa, idha mitna wa kunna turaban, hivi tukifa na tukawa mchanga, yani tumetakalika, tutarudishwa tena katika hali yetu? Dhalika raj'un ba'id. Wakasema kurudishwa tena katika hali hiyo ni raj'un ba'id, ni kurudishwa kulo mbali sana, ni jambo haliwezekani. Allah akawaambia, licha hilo la kuwa mwashangaa kwamba mmeijiliwa na mjumbe mwenye kuwaonya, licha la nyinyi kushangaa kwamba kesho baada ya kufa mtarudishwa tena katika hali yenu, Allah anasema qad alimna ma tanqusul ardh, sisi tushajua, hakika wallahi tumejua kitakachopunguzwa na ardhi minhum, kutoka katika viwiliwili vao, yani yatakayoliwa na ardhi na wadudu katika viwiliwili vyetu baada ya kufa. Mungu asema tushajua.
Hivi sijakufa, lakini kitakacholiwa katika viwiliwili vangu Mungu ashayajua tayari. Qad alimna, angalia ilmu ya Mwenyezi Mungu ilivyosikilia mbali. Hakika tushayajua ma tanqusul ardu minhum, sababu wa indana kitabun hafidh. Mungu asema pia isitoshe kwamba ilmu yetu imefikia hapo, tunao kitabu chenye kuhifadhi. Kwa hivyo watu hao wanayemkataa mjumbe wetu aliyewaijilia, wanaokana na kukanusha kesho kufufuliwa baada ya wao kufa, bal kadhabu bilhaq, wamekadhibisha tu haki, hakuna lingine. Hili ni la kuwa wao wamekadhibisha haki, lamma jaahum, ilipowaijilia, fahum fi amrin marij. Allah asema wao fi amrin marij, wako katika amrin marij. Almarij almukhtalafu almultarib almunkar, fahum fi amrin marij. Kwa fupi, wamechanganyikiwa watu hao, wamekanusha tu haki, hawana lingine. Sasa baada ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala si wamekataa kwamba wameingiliwa na mjumbe ambaye ni binadamu kama wao, si wamekana kesho baada ya kufa watahuishwa tena. Allah akayataja yalo makubwa zaidi ya hayo kuwaonyesha kwamba Mungu ana uwezo na anaweza kuwarudisha katika hali ya uhai, anaweza kuwafufua baada ya wao kufa. Mungu akayataja yalo makubwa zaidi kuliko kufufuliwa. Ndo akasema afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hivi kwa nini wasitazame watu hao? Kwa nini wasiangalie tena maangalizi yenye ibra na mazingatio, kuangalia mbingu iliyoko juu yao ni namna gani banainaha, tulivyoijenga, tulivyoiumba na tukaipamba kwa nujumu, wama laha min furuj, na hauna mpasuko aina wowote. Wama laha min furuj, yani min shuquq, min sudu, hauna mpasuko aina wowote. Kwa nini wasiangalie mbingu ile jinsi ilivyoumbwa, jinsi ilivyopambwa na manyota na masabihi, na hauna mpasuko aina wowote, wala hakuna siku imesikika wala itasikika kwamba mbingu umeparara ama umepasuka, umepata kasoro fulani inahitaji kurekebishwa, muiteni Rajab aje ashughulikie. Iko siku gani? Wala haitakuwa. Kwa hivyo kwa nini washangazwe na hayo madogo wakati kuna haya makubwa? Afalam yanzuru, na Mola atuambia la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kuumba mbingu saba na ardhi saba ni kubwa zaidi kuliko kumuumba binadamu. Binadamu si chochote si lolote, ni tone tu, sio? Lakini material iliyotumika kuundwa na kutengenezwa hizo mbingu saba na ardhi saba imepatikana wapi? Imekwaje kwaje? Tena waambiwa hizo mbingu ziko saba. Wacha haya mawingu ya hapa mwanzo, kuna hizo mbingu saba. Ukienda chini kuna ardhi saba. Anzia hii ambayo umekalia kushuka chini. Hakuna siku wenye kuchimba wakachimba wakachimba wakafika mwisho. Hii ya kwanza tu. Kutoka hapa ardhini mpaka mbinguni, huu ukubwa wote na nafasi wote unaambiwa ndivyo zilivyoachana mbingu saba. Yaani mbingu wa kwanza mpaka wa pili zimeachana kiasi ya ardhi mpaka mbingu huu wa kwanza, wa kwanza mpaka pili namna hii, na ardhi nao ni hivyo hivyo, kwenda juu kwenda chini. Sasa uumbaji wenye ukubwa wa kiasi hicho, kwa nini kwanza wasiangalie hiyo, wakaanza na hiyo ndogo na wakaanza kushangazwa? Ni udhaifu wa binadamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa kutunabahisha Kutuonyesha kudra yake na ukubwa wake, kuyashinda yale yaliyotushangaza, yaliyowashangaza wale mushrikina kwamba aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Allah ambia hayo yaliyowashangaza ni madogo sana. Kwanza hebu muyatazame haya na mchukue na ibra na mazingatio. Afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwa nini wasiangalie ila samaa, mbingu, fawqahum, iliyoko juu yao. Kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Afalam yanzuru, yani nadhra tafakkurin wa i'tibari, maangalizi wenye tafakkur na mazingatio. Wajua tunatakikana kwa hizi ala alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia akili, kuanzia macho, masikizi, hizi ni ala alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twatakikana tuzitumie kwa kutafakari nazo. Unachokisikia basi yasikize kwa mazingatio, unachokiangalia kiangalie kwa mazingatio, na akili isearch sasa ifanye kazi yake. Sasa maangalizi yenyewe inatakikana tunapoangalia kitu tuangalie nadhra tafakkuri, ya kufikiria, wa itibari, nadhra tafakkurin wa itibari. Sasa katika uumbaji na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu saba, namna alivyoziumba na kuzinyanyua na kuzihakimisha bila kuwa na nguzo. Hili jengo ndogo tu ambalo tuko ndani yake, je, kuna mjenzi gani amejenga jengo lolote kisha akaijenga bila kuwa na nguzo, bila kuwa na pila? Lazima kuwe na hizo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mbingu saba na ardhi saba bighairi amadin tarawnaha, Allah tuambia bila kuwa na nguzo. Ni vipi? Jawabu itakurudia na ikwambie kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu aweza fanya lolote alitakalo kwa namna yoyote kupitia uwezo wake. Sasa mbingu saba zilivyo madhubuti, ndo Allah asema nini katika ile aya, farji'il basara hal tara min futuri, imesemaje? Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi rrahmani min tafawutin farji'il basara hal tara min futur. Alladhi khalaqa sab'a samawati, ambaye ameumba mbingu saba. Khalaqa sab'a samawati tibaqan, kwa hali ya tabaka, mbingu baada ya mbingu, imalizike hii ikae nyingine. Tibaqan, khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara, qattu hawezi ukaona fi khalqi rahman, katika uumbaji wa huyo arrahman, min tofauti, tofauti na yote, huwezi ukaona kasoro katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Farji'il basar, regesha tena macho ukaangalie vizuri. Hal tara min futurin, je, kuna kasoro aina yoyote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu? Huu mbingu, ona hii sehemu ilikuwa ikaa hivi na hivi, ilikuwa iwe namna, kuna kasoro yote ukiangalia mbingu? Hata fikra na mawazo ikwambie pale sawa ilikuwa ikae hivi. Huu msikiti ukizunguka tu ukiangalia waweza ukasema hapa ilikuwa iwe hivi, sio? Ama semaje fundi? Lakini sasa katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni wapi ambao utaweza kuona kasoro Mungu akamwambia farji'il basara hal tara min futurin thumma rji'il basara karrateni, tena urudie mara ya pili ukaangalie vizuri. Bali yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Utaangalia mara ya kwanza usione kasoro, utaangalia mara ya pili yanqalib ilayka albasaru khasi'an, macho itakurudia hali ya kuwa khasian, imechoka, wa huwa hasir, nao imedhalilika. Utaangalia mara wasikia waanza kuwasha, waanza kuumwa, waanza kutokwa na machozi, macho itakurudia hali ya kuwa imechoka na imedhalilika, na wewe haujaona kasoro aina yote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa Ta'ala anatutanabahisha na kutuonyesha uwezo wake. Ila samai fawqahum afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, ni jinsi gani tulivyoujenga na kunyanyua pasi na nguzo. Wazayyannaha, na tukaipamba binujumi satia, wama laha min furuj, ay ma laha min shuquqin wa sudur. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Mbingu tumesikia alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika maelezo yake kwa uchache ametueleza mbingu. Sasa ibra na mazingatio ni yetu sisi kwa hayo tulioelezwa kuweza kufahamu ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alipopwekeka katika utendakazi wake. Kisha akatueleza wal ardha, na ardhi, yani kwa nini wasiangalie na kutazama ardhi tulivyoinyosha. Wal ardha madadnaha, na ardhi madadnaha, tumeutandika na kuinyosha. Wa alqaina fiha rawasiya, na tukatusha ndani yake majabali zilizokuwa madhubuti. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, yani madadnaha basatnaha wa wasa'naha, tulivyoitandika ardhi na kuikundua ukundufu wa ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani ashawahi safiri na akafika misho ya ardhi? Katika historia imesikika wapi kwamba watu fulani wamesafiri mpaka wakafika misho ya ardhi? Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tuseme mbingu iko juu, hatuiachi. Yaani sote tuliokaa hapa na wengine wote walioko nje na walioko wapi na wapi, utasikia tu majina za ardhi na sehemu na nchi, wazisikia hizo, lakini kwamba wale wako mwisho ya ardhi kabisa, pale inapokomea na inapoishia ardhi ndipo wanaishi watu fulani, kabila fulani. Umesikika wapi? Allah asema wal ardha madadnaha, tumeukundua na kuitandika. Wa alqaina fiha rawasiya, na tukatusha ndani yake majabali zilizokuwa madhubuti. Sababu antamida bikum. Yasemaje aya mahufadhi? Kaifa taqulu al-aya antamida bikum, kaifa badat? Utruk an hadha. Naam.
ألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم
Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum
وبث فيها من
wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrif ar-riyahi hakadha.
Barakallah. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, Allah asema na akatusha katika ardhi rawasiya, majabali, antamida bikum, yani isitingishike na nyinyi, ardhi usiyumbe na nyinyi, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wal ardha madadnaha, na ardhi madadnaha, basatnaha wa wasa'naha, tukaukundua na tukautandika. Wa alqaina fiha rawasiya, yani ay waja'alna fiha jibalan thawabita, tukajalia ndani yake majabali zilizokuwa madhubut. Tamnauha min al-idtirab bisukaniha, majabali hizo yazuia ardhi kuyumba isiyumbe na wakazi wake. Wa anbatna, na tukaotesha, fiha, ndani ya ardhi, min kulli zawjin bahij, kila sampuli za mimea zenye kuangara, unawafurahisha wenye kuangalia. Khalaqna min kulli shay'in zawjayn la'allakum tadhakkarun, hakadha. Naam. Wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij, min kulli naw'in min an-nabat hasan al-manzar, kila sampuli za mimea Allah subhanahu wa ta'ala akauotesha kutoka ardhini, mimea ambazo wanaoangalia wanafurahi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haya na afanye hivi? Tafsiratan wa dhikra likulli abdin munib, ili iwe ni tafsira, muonyesho, na iwe ni dhikra, ukumbusho, likulli abdin munib, kwa kila mja mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye tuko ulimwengu mwingine, wengine wako kwingine. Tafsiratan wa dhikra, watu waelezwa ukubwa na kudra wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fikra zao ziko kwingine. Likulli abdin munib, haya yote yanaelezwa iwe ni muonyesho na iwe ni ukumbusho kwa wale wanaotaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma asiyetaka basi hata ukamweleza nini. Tafsiratan wa dhikra likulli abdin munib, yani tafsiratan bimaana dalalatan wa dhikra likulli abdin munib. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza as-samawati sab'u wal arduna sab'u, na vile vile akatueleza dalala tafsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib, akatwambia wanazzalna minas samaa ma'an mubarakan faanbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Wanazzalna minas samai ma'an mubarakan wanazzalna minas samaa, na tukateremsha kutoka juu, minas samaa ay minas sahab, Kutoka kwenye mawingu, maan mubarakan, maji wenye baraka wenye manufaa. Faambatna bihi jannatin, tukaotesha kupitia hayo maji ambayo ni maan mubarakan, jannatin, mabustani, wa habbal hasid, na nafaka zenye kuvundwa, yani makulima yenye kuvunwa, akaziotesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utameza tu hab tembe tembe katika ardhi, kisha baadaye yatoka chakula wenye kuvunwa, nafaka zenye kuvundwa na kuvunwa. Yote ni kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa habba alhasid wanakhla basiqatin, na mitende mirefu mirefu. Ay wa akhrajna shajara an-nakhil tiwalan mustawiyat, kupitia ma'an mubarakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazzalna minas samai ma'an mubarakan faambatna bihi jannatin wa habba al-hasid faakhrajna bihadha al-ma' albasatin an-nadhira, mabustani zenye kung'ara, wal ashjari almuthmira, na miti zenye kutoa matunda. Wa habba alhasid, yani habba az-zar' almahsud, tende zenye kuvunwa, nafaka zenye kuvundwa, mitende, shair na zinginezo, hubub. Wa habba alhasid wanakhla basiqatin, na mitende mirefu mirefu zenye kustawi zenye kulingana. Laha tal'un nadid. Yote hayo Allah anatuambia ni rizqan lilibad. Wa ahyayna bihi baldatan maitan kadhalika alkhuruj. Tumeziotesha hizo sababu ni rizqan lilibad, ni riziki kwa viumbe wanufaike. Wa ahyayna bihi baldatan maita, na tukahuisha kupitia hayo maji baldan maita, yani ardan maitan, ardhi iliyokauka iliyokavu, ambao hauna maji wala mimea wala makulima. Maana ya baldatan bimaana ardhi iliyokauka isiokuwa na maji, kupitia mvua ardhi ukahuyika. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kupitia maji kila kitu, kaujalia uhai. Ardhi ambayo kama ulikuwa umekauka, hakuna mimea wowote, kila kitu kimekauka, kupitia mvua. Faambatna fiha alkalaa walushb, tukaotesha manyasi, alkala walushb. Inshallah, kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuambia kadhalika alkhuruj, malizika aya, rizqan lilibadi wa ahyayna bihi baldatan maitan kadhalika alkhuruj, hivyo ndivyo kutoka, yani kadhalika alkhuruj, kwamba tulivyoihuisha ardhi baada ya kufa kwake, hivyo ndivyo tutakavyowatoeni. Kadhalika nukhrijukum ahyaan ba'da mautikum. Mazungumzo yamerudi pale pale kwamba aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Allah baada ya mazungumzo yote asema kadhalika alkhuruj, hivyo tulivyohuisha ardhi iliyokuwa maiti, hivyo ndivyo alkhuruj, Kutoka kwenye makaburi zenu mkiwa katika hali ya uhai. Allahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Darsa itakayokuja itaendelea na kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi.